Basi uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika magazeti ya leo ikiwa ni Januari tarehe 6, 2022. Jina langu ni Jepson Paul. Karibu tuweze kupitia magazeti, na kwa kwanza na gazeti la Sauti Kuu linasema ukarabati wa zahanati Meru wapunguza kero. Na pia tunapata kuona tena wakulima wapaza sauti mabadiliko ya tabia nchi, watenda kazi wa kanisa 2022 wawekwa wakfu. Hilo ni katika gazeti la Sauti Kuu, habari kubwa ambazo zipo pale juu ya gazeti. Na tuweze kutazama gazeti lingine ambalo ni gazeti la Majira linalofuata sasa hivi, nalo ni hili hapa. Katika gazeti la Majira nasema siku za spika wa Ndugai zahesabika, askofu ataka viongozi wachunge matamshi yao. Hayo ni maneno yaliyoandikwa katika gazeti la Majira juu ya likizungumzia kuhusu Bwana Ndugai. Pia katika gazeti lingine ambalo ni gazeti la Nipashe lenyewe linasema mauaji ya tikisa, presha kihoro vya panda, vigogo kusudio la rais kufanya mabadiliko. Hili ni gazeti la Nipashe, hizi ni habari kubwa. Na Mwinyi afunda mabalozi sera diplomasia na uchumi wa bluu. Hizi ni habari katika gazeti la Nipashe. Na pia katika Tanzania Leo linasema dharau kwa Rais Samia ikomeshwe. Rais Samia atuma salamu vifo vya watu 10 za Zanzibar. Na pia katika kuna gazeti za michezo pale wameandika, amesema afya ya Mufti yaimarika. Hizo ni taarifa zilizopo katika gazeti Leo. Na tutazame gazeti lingine ambalo ni gazeti la Zanzibar Leo ambalo linasema mabalozi katekelezeni diplomasia ya uchumi, Dr. Mwinyi akizungumza kuhusiana na hilo. Na miili ya watu 10 yapatikana ajali kisiwani. Na pia inasema katika gazeti hili la Zanzibar Leo tuhamie gazeti la Uhuru ambao pia linasema kamishna dawa za kulevya afunguka na Dr. Mwinyi awapa mbinu mabalozi. Hili ni gazeti la Uhuru linasema Dr. Mwinyi awapa mbinu mabalozi. Na gazeti la Jamvi la Habari linasema mikoa 17 yapokea vifaa vya kujikinga na Uviko 19, na pia vijiji 44 Tabora kupata maji. Hizo ni habari katika gazeti la Jamvi la Habari. Na tuhamie upande mwingine kutoka gazeti la Jamvi la Habari tuende katika gazeti la michezo, na ni Sport Extra ambao unasema Fili afunguka kila kitu, Simba Yanga zagawa dozi, Pablo akubali mziki wa Shibobu. Hilo ni gazeti la Sport Extra ambao linatoka Jumapili, Jumatano na linatoka Alhamisi, Jumapili na Jumatano. Hili ni gazeti la Sport Extra. Tutazame gazeti lingine la Mwananchi ambalo linasema Ndugai njia panda wakinga kabila linalojivunia mafanikio kwa bidii. Ajali ya boti ilivyoua watu 10 Pemba. Hizo ni taarifa ambayo ni tukio limetokea leo juu ya taarifa za vifo vya watu 10 kisiwani Pemba ambavyo vimetokea, na ni tukio ambalo ni la kuhuzunisha kidogo. Na tutazame gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema movie la usajili wa Fili Hasi atumia saa 19 tu, Makambo Nkane waliamsha Simba hatari ya shusha Nigeria. Hizo ni habari katika gazeti la Mwanaspoti.